Ndugu wana habari, hali ya mkoa wa Ruvuma ni salama. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tunaendelea vyema na majukumu ya kusimamia sheria za nchi kwa kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linapenda kutoa taarifa ya matukio na mafanikio yaliyopatikana kwa kipindi cha mwezi Julai 2025 kama ifuatavyo. Tuna tukio la mauaji mnamo tarehe 12 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 8 mchana huko katika kijiji cha Milonji, kata ya Lusewa, wilaya ya Namtumbo, watoto watatu wanaojulikana kwa majina Lugola Lutelemula Samweli, huyu ana miaka 6, hasomi shule, kabila ni Msukuma. Wa pili ni Kulwa Lutelemula Samweli, umri miezi 8, kabila Msukuma, na watatu Doto Lutelemula Samweli, umri miezi 8, kabila Msukuma. Wote wakazi wa kijiji cha Milonji waliuawa kwa kuchinjwa shingo na kitu chenye makali na mama yao wa kambo aitwaye Wende Luchagula, huyu ana miaka 30, kabila ni Msukuma, mkazi wa kijiji cha Milonji, chanzo kikiwa ni wivu wa mapenzi. Taarifa kamili, ndugu wanahabari, ni kwamba mume wa mtuhumiwa huyo alikuwa ameoa wake watatu, lakini alikuwa akimpenda zaidi mke mdogo na watoto wake, kitendo ambacho mtuhumiwa hakukipenda, ndipo akavizia mume wake na mama mzazi wa watoto hao ambaye ni mke mdogo wakiwa wameenda mnadani, kisha akatekeleza tukio hilo la kikatili la kuwachinja watoto hao watatu, kati ya hao wawili wakiwa mapacha tena wa miezi 8. Miili ya marehemu imekabidhiwa kwa familia kwa ajili ya taratibu za mazishi. Mtuhumiwa amekamatwa kwa hatua zaidi za kisheria. Tuna tukio la pili la mauaji mnamo tarehe 17 mwezi wa 7 2025 majira saa 2 asubuhi huko kwenye kijiji cha Lihale, kata ya Mkako, wilaya ya Mbinga, mwanaume anayetambulika kwa jina la Adam Alto Mkinga alimaarufu Chengula, huyu ana miaka 65, mkulima na mkazi wa kijiji cha Lihale Mbinga, alikutwa akiwa ameuawa ndani ya zizi la mbuzi nyumbani kwake kwa kuvunjwa shingo, yani kunyongwa na ndugu zake wawili waliotambulika kwa majina yafuatayo. Mmoja ni Dastani Mkinga, mkazi wa Bomba Mbili nyumba hii, ambaye ni mjukuu wa marehemu, lakini wa pili ni Leison Paulo Mkinga, mkazi wa Ruhuwiko, mtoto wa kaka wa marehemu. Kisha baada ya kutekeleza tukio hilo la mauaji walitoroka kusikojulikana, chanzo kikiwa ni imani za kishirikina. Baada ya kutokea tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma lilifanya msako mkali wa kuwasaka watuhumiwa hao, na ilipofika tarehe 24 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 2 asubuhi huko eneo la Ruhuwiko, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Leison Paulo Mkinga, miaka 44, na juhudi za kumtafuta mtuhumiwa wa pili zinaendelea ili wote waweze kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao za mauaji. Lakini tunalo tukio la tatu ambalo ni ajali ya gari kuwaka moto na kusababisha uharibifu wa mali. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 2025 majira saa 2 usiku huko barabara ya Tunduru Songea katika kijiji cha Huria, kata ya Namwinyu, tarafa ya Matemanga, wilaya ya Tunduru, gari lenye namba za usajili T 355 DLM Yutong mali ya Silus Express inayomilikiwa na Omar Msigwa likitokea Songea kuelekea Dar es Salaam Likiendeshwa na Hussein Umar Choka, miaka 53, Kabila Mkwere, mkazi wa Songea Matalawe, likiwa na jumla ya abiria 54, liliwaka moto ambao ulianzia kwenye tairi ya nyuma ya ndani ya difu na kupelekea gari lote pamoja na mizigo yote ya abiria kuteketea. Katika tukio hilo hakuna madhara yaliyotokea kwa binadamu. Chanzo cha moto huo kilisababishwa na kupasuka tairi la nyuma la ndani kwenye difu upande wa kulia na kuwaka moto na kusababisha moto kuenea kwa kasi na gari lote kushika moto. Tunayo mafanikio ya misako.